Maisha unaweza unarithi mambo mengi kwa wazazi, no? Wewe najua hao watu wamerisi kwa mzazi wao. Kama mjui mzazi wake, mzazi wao basi mimi siwatajii, lakini basi wamerithi watoto kwa mzazi. Mnamfahamu? Mnataka simame? Baba simama kuone watoto waliorithi kutoka kwako. Basi jamani, mimi sio mtu wa porojo sana kwa sababu nimeitwa hapa kitu kimoja tu na nimeambiwa nitumie dakika 3. Sio kama nitaweza. Lakini basi Baba Luka Nyachio ambaye ni mkurugenzi wa miito katika shirika la wamisionari wa Consolata aliniambia nije niongee juu ya jubilei. Lakini kabla sijaanza kuongea juu ya jubilei ya wamisionari wa Consolata ya miaka 100 hapa Tanzania, nataka niulize swali. Marafiki wa Consolata wanyoshe mikono. Marafiki wa misionari wa Consolata wanyoshe mikono. Au swali lieleweke? Marafiki wa misionari wa Consolata wanyoshe mikono. Asante sana. Ilikuwa ni swali la mtego tu, najua basi wote kumbe ni marafiki wa Consolata. Asanteni sana. Basi sisi wa misionari wa Consolata, mabradha na mapadri, mwaka huu 2019, kama mliweza kusikia toka mwanzoni mwa mwaka au miaka miwili iliyopita, mwaka huu tunasherehekea miaka 100 ya uwepo wetu katika nchi ya Tanzania. Wamisionari wa kwanza walifika mwaka 1919. Kwa hiyo kwa mahesabu basi 2019 ni miaka 100. Miaka 100 nchini Tanzania na miaka 100 jimboni Iringa, ambapo kweli kwa asilimia 95 kweli uwepo wetu uko huko kwa miaka mingi jimboni Iringa. Kweli miaka 100 Tanzania, miaka 100 jimboni Iringa. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaongea, lakini kwa dakika chache mimi nataka niongee mambo machache kabisa ambayo najua naamini kwa kuwashirikisha yanaweza kuwa ni mambo ambayo ya msingi tunapoendelea kuishi mwaka wa Jubilei. Mwaka wa Jubilei ni mwaka wa sala, sala kwa Mungu. Na sala hii ni kwa ajili ya shukrani na kwa ajili ya kuomba. Tutamshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa mambo kadhaa mbalimbali. Historia fupi, wengine wanasema wamisionari wa Consolata walioko Tanzania waliazimwa kutoka nchi ya Kenya, waliazimwa kwamba baada ya vita ya kwanza ya dunia kumalizika mwaka 1919, wamisionari walikuwa Tanzania ambao hasa wale Wajerumani katika shirika la Benediktini. Kwa vile Wajerumani walipoteza hiyo vita ya kwanza, basi ilibidi waondoke Tanzania hao Wajerumani, na hasa katika misheni zilizoko katika maeneo ya Uhehe na Usangu, nikiongelea huko maeneo ya Iringa na hata vile vile maeneo ya Ulanga. Kwa hiyo Wabenediktini walipoondoka Tanzania, niseme kwa kufukuzwa, basi Wakonsolata tayari walikuwa wanafanya utume wao nchini Kenya, wakaombwa au kuazimwa waje basi angalau kwa muda washikilie zile misheni ambazo wamisionari wa Jerumani wa Benediktini walikuwa wameanzisha hasa katika maeneo ya Ugogo, Uhehe na Ulanga. Kwa hiyo basi wakaja Tanzania kwa kuazimwa, kwa kuombwa kwa muda, lakini historia inasema basi kweli hao wamisionari walipofika Tanzania kuelekea maeneo ya Dodoma katika misheni ya Bihawana na hasa kule Iringa misheni ya Tosamaganga na Madibira, wakaona kweli sisi hatujaja kwa muda, wakasema sisi tumekuja kwa kukaa Tanzania. Kwa hiyo toka 1919 wameamua kubaki Tanzania, sio tu kuja kwa muda kutoka Kenya, tukae Tanzania kabisa. Kwa hiyo tunasherehekea miaka 100 ya uinjilishaji na uwepo wao hapa nchini Tanzania. Sisi kweli leo tunapoangalia baada ya miaka 100 yako mambo mengi. La kwanza kwamba watu wamemfahamu Yesu, watu wamepata imani katika maeneo hayo ambayo Wakonsolata wamejitahidi kwa hali na mali kupitia imani yao na majitoleo yao, watu wamemfahamu Yesu. Kwa hiyo kuanzia misheni za Dodoma na Iringa, Tosamaganga na kadhalika, na kuendelea na kufungua misheni nyingi, wengi wamemfahamu Yesu. Kwa leo sisi tungependa mwaka huu pamoja na watu wa Mkundi na marafiki wote tusherekee, tusali tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya imani, kwa zawadi ya imani ambayo Wakonsolata wameweza kuinjilisha hapa Tanzania na hasa katika maeneo ambayo nimeyataja. Lakini shukrani kwa Mungu kwa sababu imani lazima izae matunda, si ndio jamani? Imani isiyozaa matunda ni imani iliyokufa, si ndio? Imani isiyozaa matunda ni imani iliyokufa. Au Baba Mtakatifu mmoja ambaye amestaafu, Benedikto wa 16, alisema imani isiyozaa matunda ni imani ya kitoto. Na wewe mtu mzima ukiambiwa na imani ya kitoto unasikitika, unachukia kabisa. Kwa hiyo imani iliyokomaa ni ile ambayo inazaa matunda katika maisha binafsi na hata katika maisha ya watu, katika jamii, katika familia na kadhalika. Kwa hiyo hata hiyo imani ambayo imepandikizwa na Wakonsolata miaka 100 ina matunda mengi. Kwa hiyo licha ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya matunda mengi yaliyozaliwa kupitia hiyo imani. Miaka 100 tunasherehekea kanisa ambalo limekomaa, kanisa ambalo linajitawala lenyewe, linajiongoza. Wakonsolata na wamisionari wengine wote hapa nchini Tanzania wamefanya hilo kwamba tufike mahali kanisa la Tanzania liwe kanisa limekomaa, lijiongoze lenyewe. Kwa hiyo hata wamisionari wa Konsolata mchango wao upo, wamefanya kanisa likomae, watu wajitawale, wajiongoze wenyewe katika imani. Kwa hiyo ukiangalia jimbo la Iringa na majimbo mengine mengi, tunda la kwanza, imani iliyokomaa ambaye matunda yanaonekana. Wakonsolata wamelea maaskofu wengi tu, maaskofu wengi, hasa wale ambao wako jimbo la Iringa, lakini hata wazaliwa jimbo la Iringa ambao wako sehemu zingine. Nikitaja majina machache ya maaskofu ambao wamelelewa na Wakonsolata: Baba Mwalimu Nyungu alishafariki, alikuwa askofu wa Tunduru Masasi. Baba Ngalale Kumtwa, askofu wa jimbo la Iringa. Mwashamu Baba Kikoti alikuwa askofu wa jimbo la Mpanda. Baba Askofu Dau wa jimbo kuu la Songea. Nani mwingine nitajie? Baba Mgurunde aliyekuwa askofu wa jimbo la Tabora. Baba wa kwetu Chengula aliyekuwa askofu wa jimbo la Mbeya. Baba William askofu hapa. Shirika la masista wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, mashirika wa shirika la jimbo la Iringa, masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Wakonsolata wameanza shirika la mabradha Washimu wa jimbo la Iringa. Haya ni matunda ya miaka hii yote. Lakini wapo hata viongozi wa serikali waliolelewa na Wakonsolata. Wengi wanajua historia ya Konsolata. Mtu ambaye alikuwa akifahamika na rafiki wa Konsolata ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao watoto wake wawili au watatu wamesoma Tosamaganga kule Iringa wakilelewa na Wakonsolata na wakapata komunio ya kwanza chini ya wamisionari wa Konsolata. Na baba wa taifa Mwalimu Nyerere na Mama Maria waliweza kuhudhuria kikao kikubwa cha shirika kule nchini Kenya, walialikwa kabisa, ni marafiki wa Konsolata. Wako viongozi wengi wa serikali, tuwezi kuwataja majina, ambao kweli wao ni tunda la Wakonsolata. Sio kama tu walienda kusoma, wakasomeshwa, wamesaidiwa kusomeshwa. Leo ni viongozi wa ngazi mbalimbali katika serikali ya Tanzania. Na wako wengi ambao wamepata elimu kupitia wamisionari wa Konsolata. Wako wengi. Leo tuna bahati, tunamshukuru Mungu wa Consolata Friends kutoka Dar es Salaam, lakini ni kundi dogo lilokuja, lakini wako wengi ambao kweli wameonja upendo na uinjilishaji wa Konsolata leo katika nafasi mbalimbali za huduma mbalimbali za jamii. Kwa hiyo haya ni machache ambayo tunapenda kumshukuru Mungu kwa mwaka huu wa jubilei ya mwaka ambao tunasherehekea uinjilishaji wa Konsolata nchini